Jambo jingine, namshukuru Mungu na kijana wangu alikuwa anatamani afungue biashara yake mwenyewe, akafungua biashara Dar es Salaam, lakini akaanza kupata mauzauza ambayo yalimchanganya kidogo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akawa akiamka asubuhi anawasha gari itoke, haiwaki.
Ndio.
Anajiuliza gari ni mbovu au imekuwaje? Katika kuendelea na gari kwamba haiwaki, siku moja anasema akala nyama ya kuchoma, akachukua chumvi ambayo alitoka nayo nyumbani kwangu na mafuta, akamiminia kwenye ile mifupa, akatupa ile sehemu ya parking. Baada ya kutupa hapo, siku moja akaamua hakwenda kazini. Alipoacha kwenda kazini, akashangaa chini ya gari kuna paka, akamtoa. Kumtoa, akachukua mafuta mengine aliyobakiza, akawa anamnyunyuzia au anamsukuma na mguu. Akaona anahangaika kama vile anataka kufa. Akanipigia simu, nikamwambia endelea kumwagia tu, atakauka huyu. Na kweli akamwacha anahangaika. Baadaye nainama tena chini ya gari, akakuta kikaratasi kimeandikwa maneno ya Qur'ani, alafu na maneno mengine sijui kuna kufarakanisha, yani maneno tu ya uharibifu. Lakini ninamshukuru Mungu, baada ya hiyo ile gari iliwaka, akaendelea na kazi zake kama kawaida.
Bwana, makofi ya shangwe. Kwa nini haupigi vigelegele?
Jambo lingine, niliamua tu nikavuta fomu ya kuomba ujumbe wa viti maalum serikali ya mtaa.
Safi kabisa. Ndio, piga makofi. Jiguse kidogo, jiguse kidogo, jiguse kidogo.
Nilichukua kwa kujiamini, lakini namshukuru Mungu kwenye kura za maoni nilipita, ila wengine waliachwa, na naamini tarehe 27 kura zote za ndio ni za kwangu.
Na sisi tunageuza ziwe za kwako. Tumpandishe. Serikali kamuombe agombee kuwa diwani. Pokea.